Serikali ya Uingereza kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Priti Patel inatarajia kusaini mkataba na serikali ya Rwanda ambao utadumu kwa muda wa miaka 5 wenye dhumuni la serikali ya Rwanda kupokea wakimbizi haramu wanaoingia nchini Uingereza. Mkataba huo utagharimu serikali ya Uingereza zaidi ya paundi milioni 120 kwa kila mwaka ambayo itazilipa kwa serikali ya Rwanda ikiwa kama sehemu ya gharama zitakazotumika kuwahudumia wakimbizi hao haramu. Mpango wa serikali ya Uingereza ni kupunguza au kuzuia kabisa uingiaji wa wahamiaji haramu ambao namba yao imeongezeka kufikia watu 28,500 kwa mwaka. Aidha, lengo la serikali ya Uingereza si kuwaweka watu hao nchini Rwanda pasipo na kitu chochote cha kufanya, bali Uingereza itatazamia watu hao kufanya shughuli za uzalishaji wa uchumi na itatoa msaada wezeshi kwa serikali hiyo kuhakikisha watu hao wanazalisha na kujitegemea. Katika hotuba yake, waziri wa Uingereza Boris Johnson amesema, hatuwezi kuendelea kuvumilia mfumo huu wa uingiaji wa wahamiaji haramu. Sawa tu tuna nia njema, lakini uwezo wetu wa kuwasaidia watu hauturuhusu. Kwa upande mwingine, mpango huo unatarajia kukosolewa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na wanasiasa wa vyama vya upinzani nchini Uingereza kutokana na kile kinachoonekana kuwa ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Yvette Cooper, katibu mkuu kivuli wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza, ameliambia gazeti la The Guardian kuwa ni tangazo la aibu lililokuwa na lengo la kuficha uvunjifu wa sheria unaofanywa na Waziri Mkuu Boris Johnson. Cooper ametoa sababu akisema mpango huo hautekelezeki, hauna maadili na ni wa kinyonyaji ambao utagharimu walipa kodi wa Uingereza mabilioni ya pesa, hasa katika wakati huu ambao kuna janga la ugumu wa maisha na itawia vigumu kwa sababu si rahisi kupata maamuzi sawia kutoka kwa wahamiaji wenyewe. Ni swala hilo la pale nchini Uingereza kufanya maamuzi ya kuwahamisha wahamiaji haramu kuwaleta nchini Rwanda ambayo ipo ukanda wa Afrika. Na hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Insta. Huyu hapa anaitwa Jacqueline Victor anasema wanatuchukuliaje, alafu ameteka. Huyu anaitwa Rahma anasema da, unatorokea Uingereza unarudishwa tena kwa Kagame. Huyu anaitwa Charu anasema inaonekana kuna harufu ya dili nzuri kwa Rwanda Kagame. Huyu hapa anaitwa Ali Shop anasema fursa kwa Rwanda. Huyu hapa anaitwa Perfumes anasema tuachie Afrika uhuru wetu wa kiuchumi, dunia ijitegemee. Huyu hapa anaitwa Momo anasema sisi hatutaki wageni, tumejaa. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na swala hili la Uingereza kutaka kuwahamisha wahamiaji haramu kuwaleta Afrika, na nchi iliyotajwa ni hususan ni Rwanda, na tunajua Rwanda ni kanchi kadogo tu ambacho kanajitosheleza yenyewe kama yenyewe kiuchumi. Sasa inakuwaje tena wahamiaji haramu wanaletwa Afrika tena Rwanda? Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.